Mimi nadhani niondoke sasa, maana mwenzangu shafika.
Ko jamani, we babu, sasa unaondokaje hivyo kavukavu?
Kavukavu kivipi binti? Mbona sijakuelewa?
Sasa wewe jamani, umefuata nyuki hadi kwenye mzinga wa asali, badala ya kula mbung'o unataka kuiacha.
Bado sijakuelewa vizuri binti. Nimefuata nyuki hadi kwenye mzinga wa asali, mbung'o kuilamba. Bado sijakuelewa kwa kweli.
We nawe acha ushamba bwana, unaondokaje hujaichapa? Eti kababu, samahani kama nimekufokea, lakini unachotaka kukifanya sio kitu kizuri kwa kweli, sio kitu kizuri. Mbona hata Waswahili wanasema, Waswahili wamesema hivi kwamba fuata nyuki ukale asali. Sasa wewe kweli tumetoka kule umekuja hadi huku umefuata nyuki, halafu hutaki kula asali, unataka kuondoka. Kwa nini babu unataka kunifanyia hivyo, mtoto wa mwenzio? Eti kababu wangu, kababu, kababu, ndio unataka kunikimbia jamani?
Hapana binti, si hivyo. Mimi nikukimbie wewe? Hilo swala haliwezekani. Mimi mwenyewe umenivutia sana we binti. Lakini si unajua tena ndo mara ya kwanza tunaonana. Ningekimbilia moja kwa moja kutaka, ungenambia mimi nina tabia mbaya. Ndo tunaanzaga hivyo mapenzi, mahaba yanaanza kwanza kwa kufanya hisani, halafu baadaye ndo mnatakana.
Jamani, hisani si ndo hiyo umeifanya imepita babu. Umenipa lifti kweli kutoka kule barabara ya 7 hadi huku ndani Uswahilini, halafu leo unataka kurudisha hilo koti hivi hivi bulebule kavukavu. Umechoma mafuta yako babu. Usiondoke. Usikubali kuondoka hivi hivi tu kavukavu.
Binti angejua kwamba mimi nina upwiru, nina upwipwi sielewi, asingekuwa anaongea namna hii. Mbona kama ganda la ndizi? Mbona ganda la ndizi mtelezo sana? Au huyu ndo Stella ambaye Dr. Martha anamtafuta? Nisije nikayavaba. Ngoja niulize nimte. Eti binti, samahani kidogo. Unajua tumetembea kwenye gari tunapiga stori hivi, lakini nilikuwa nataka nikujue kidogo angalau hata kwa jina tu. Unaitwa nani binti?
Mimi jina langu
Jina lako?
Naitwa Veronica.
Basi kajitunza huyo. Asante sana binti. Jina lako linaendana na urembo wako.
Asante sana jamani. Karibu basi dokta, usiwe na wasiwasi, kuwa na amani. Karibu, jisikie huko nyumbani. Mimi sijaolewa, sina mchumba, niko single kabisa.
Asante sana binti, ila kwa leo acha tu niishie hapa mlangoni. Siku nyingine nikija tutakaa wote kitandani, hata kulala pia tutalala.
Hapana babu, mimi leo siwezi kukubali urudishe hilo joho lako nyumbani bila kuichapa. Lazima uichape. Umechoma mafuta yako ujue. Umechoma mafuta yako babu, kutoka barabara ya 7 hadi huku uchochoroni, halafu urudi hivyo hivyo tu mikono mitupu. Hilo swala haliwezekani.
Sasa huko ni kunilazimisha binti, kwa sababu mimi bado sijaridhia. Tumeona na siku moja unaleta hisia, hayo mambo siyapendi. Je, utafahamu vipi kana napenda vanila? Utafahamu vipi kana napenda mpira? Je, utafahamu vipi kana napenda kuzila ama kulewa tilalila?
Basi sasa leo tilalila, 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 tilalila. Lazima uichape tilalila.
Na unajua kuimba?
Mie tena.
Basi mimi najua ni utani binti. Najua ni utani, hatuwezi kufanya leo. Yaani tumekutana leo alafu leo leo, sio kweli bana. Basi mimi acha niondoke kesho.
Babu huondoki.
Kesho bwana.
Kesho gani babu nawe bana? Hapana bana, linalowezekana leo lisingoje kesho. Ngoja ngoja ya umiza matumbo upo. Hii leo inawezekana bana.
Unajua unanipa wakati mgumu sana binti.
Wakati mgumu upi bwana?
Najifanyisha tu lakini leo nimeokota dodo mchangani.
Hamna. Leo sitaruhusu uondoke.
Unafanya nini tena?
Na Saula
Veronica, usinifanyie hivyo bwana. Mimi mwenzako nikishaonaga hivyo nachanganikiwa ujue.
ndio nataka hivyo hivyo.
Unanivuruga ujue.
Vurugwa.
Veronica, unajua nitaipiga kweli.
Ipige.
Nitaipiga mimi mwenzako.
Na mimi ndo nataka hivyo hivyo uipige. Hatoki mtu leo hapa. Usiku huu wa manane mtu anagonga mlango wangu kifala namna hiyo. Nani anajaribu kufanya hivyo kwenye nyumba ya mwanajeshi mstaafu? Au Mwantumu karudi, sikasema kaenda kwa mpenzi wake. We nani?
Zumbe.
Mzee Zumbe, unafuata nini kwenye nyumba yangu? Nilishakwambia we babu, ukipona UTI uende huko huko kwa mwanamke wako ambaye amekupa UTI. Hapa nyumbani kwangu usirudi. Umefuata nini hapa?
Bimlole Somoe kipenzi changu, hebu kuwa na huruma.
Mimi ni mumeo Mzee Zumbe, wala si Fatuma. Nipo hapa nje na kusubiria unifungulie mlango. Nimesimama.
Alo Zumbe, nilishakuelekeza leo utaongea mashairi hapo nje. Utabwabwaja wewe, utachoka, utaondoka mwenyewe. Sikufungulii mlango na siwezi kuruhusu tena UTI kwenye nyumba yangu. Silei UTI mimi, upo?
Ah, Bi Mlole kipenzi changu, kama ni maradhi nishatibiwa yamepona, na nilishaapa kule niloyachota sitarudi tena. Nifungulie mlango kipenzi changu, nina hamu ya kukuona.
Yani linabembeleza ili baba kwa mashairi motomoto, lakini sasa umalaya ndo halitaki kuacha. Yani hapa si unaona analalamika. Nikimweka humu ndani siku mbili tatu kashatoka, kaenda kulala nje ya ndoa. Yani ananikela huyu mwanaume, sijui nimfanye nini tu.
Nifungulie basi.
Usiniendeshe.
Fungua.
Usiniendeshe mzee Zumbe.
Ah, hapana, sikuendeshi uwaridi. Umbu za ning'ata hapa niliposimama linaniumiza baridi. Nifungulie mlango kipenzi, unikumbatie. Nishakwambia kule sitarudi.
Alo, basi tena mie hapo kashanivuruga. Yani kashanivuruga kabisa. Zumbe anajua mimi nampenda huyu baba. Nampenda kupitiliza, lakini mbona ananifanyia kusudi jamani?
Nifungulie la Azizi.
Na kufungulia futa langu.
Aise, huyo jamaa yuko serious kabisa na mlango, kakoma nao kidumedume. Sasa ni nani huyo? Au ulikuwa na appointment na mtu? Ama tuseme Kitundu kaamua kutafuta zile karatasi na kutuletea? Aise, ni nani huyo Bikachala wewe?
Yaani Matonya ndo shida yako hiyo. Wote tupo hapa ndani tumekaa. Unaniuliza mimi tena huyo ni nani? Na hawezi kuwa Kitundu. Eti Kitundu aende akachukua hizo karatasi atuletee? Kwa ishu gani? Kwa sura gani tulizokuwa nazo? Yule Kitundu karatasi kashampa Shemtoi. Na Shemtoi kama kachukua zile karatasi hawezi kuzirudisha tena, maana ndo ushindi wao ule. Sijui ni nani tu. Nani huyo anagonga mlango hivyo jamani, moja kwa moja hata hakati tamaa?
Sasa ni nani huyo? Yaani sasa hivi dada, tunatakiwa kuwa makini sana kwa sababu kesi ishaanza kuwa ngumu na nafasi iliyobaki kwetu ni ya kujitetea tu. Wale mabwana kama washazipokea zile karatasi, ina maana kesi washaiweka viganjani mwao. Muda wowote ule tunafungwa sisi, tunafunguliwa kesi ya wizi, tumeiba mashamba ya watu, tumeiba pesa za watu, tunafungwa, tunapotea dada. Sasa hizo pesa tulizokuwa nazo tuzitumie vizuri, tuhakikishe tunatoa rushwa, tunafanya takataka zote za uhaini, kila kitu, ili mradi tu hii kesi tushinde.
Ehe, ushaanza kunipa confidence sasa Matonya. Confidence yangu imeshaanza kurudi Bikachala. Nimekumbuka kwamba kwenye akaunti yetu tuna zaidi ya milioni 200. Tunaweza kuzitumia hizo pesa kuwapa majambarika, kutoa rushwa, kufanya kila kitu, tuhakikishe hii kesi tunashinda. Kwanza, mission ya kwanza inatakiwa tutafute watu wamteke Shemtoi, ama kama si Shemtoi, mjomba Nchumali, tuzipate zile karatasi.
Ya, good idea. Na hicho ndio kitu kilichobaki tu, hakuna namna nyingine. Huyo ni nani anayegonga gonga mlango hivyo kipumbavu?
Aise, we nani?
Mimi afisa polisi.
Afisa polisi. Unataka nini?
Samahani kwa usumbufu, niko na barua yako hapa kutoka mahakamani.
Kimewaka.